Zaituni. Hii.
Haya, basi utamsalimia Alex.
Basi sawa, zimefika, usijali.
Haya, poa.
Haya, baadaye. Vipi?
Safi madam.
Mwenzangu, nimetoka huko nilikuwa naangalia angalia nyumba. Yaani ni mbaya, bora hii hapa tunayoishi.
Unajua madam, usistadu unakuponza sana. Hivi unadhani kwa eneo hili tunaloishi sisi utapata wapi nyumba unayotaka wewe? Nyumba zetu ndo hizi hizi za makuti. Na tukubali kabisa tumeajiriwa na serikali tutumikie. Kwa hiyo tutafute pesa zetu tujenge hizo nyumba tunazozitaka.
Basi sawa. Nilikuwa na Zaituni. Hivi unajua Zaituni anakupenda sana. Hebu fanya mpango mapema bwana, umwe mtoto wa watu.
Ah, ni kweli madam, na ndio maana najitahidi kipindi hichi cha likizo nilikamilishe hilo. Yaani sihitaji tufungue shule niingie katika upweke.
We.
Nataka shule zikifunguliwa nirudi nikiwa na amani kabisa ya moyo.
Basi sawa.
Haina shida madam. Hivi nyumbani wanafahamu kama umekuja kwa ajili ya kunisaidia kufanya usafi?
Ndiyo, nafahamu, lakini pia nikutoe tu hofu juu ya hilo, kwa sababu mimi nyumbani kwetu wanaamini kwamba wewe unanipenda na ndio maana hawana wasiwasi kabisa.
Ah, basi nashukuru.
Eh bwana vipi?
Safi.
Hi? Wewe upo huku? Sinakuuliza?
Ngusa, hebu acha kelele zako bwana. Unatakiwa ufike kwanza unasalimia, then nikutambulishe huyu ni nani. Mchumba wangu.
Hi?
Pia ni mke wangu mtarajiwa.
Mtume. Wewe umemuoa huyu umemnyunguza? Aya, mmezaje? Mmezaje? Sinakuuliza. Ah, lugha yako ya vitendo uliyozungumza nishaelewa. Nipe dili.
Hasa Ngusa, hilo dili utaenda kulifanya vipi wakati umelewa?
Angalia sasa. Unadharau udogo wa kufuli, unasahau kwamba ndo linaenda vitu vyote vilivyokuwa ndani ya nyumba. Wewe aminia. Mimi na nguvu zangu niko very strong. Leta dili.
Hapo ndo tushamaliza sasa kufanya usafi. Hayo maji sijui kama yanahitajika hapa. Eti kuna haja ya maji hapa?
Ndiyo, mpe tu akachote ndoo moja hiyo tumalize kufua.
Bahati yako Ngusa, shemeji yako akakutetea, ungekosa hela ya kulewa leo.
Na we bahati yako amenikonyeza. Nimetumbua hivyo hapa. 500 hii.
Ndio rafiki yako huyo?
Ndo ndugu yangu tena huyo. Nitafanyaje?
Haya, ngoja nitume nikae zangu kimya, nisitaki kujaji mengi kuwahusu, maana.
Zaituni wewe mzuri sana mke wangu. Okay, basi Ngoja nakuja mara moja.
Eh? Wewe vipi mbona unishua? Unafuatafuata mpaka huku unanidai au?
Ngusa, mimi nimekufuata hapa ili tuje kuongea.
Tuongee nini? Alafu wewe kwa nini unafanya vitu ambavyo sio vizuri, vitu vya ajabu? Wewe unataka kuolewa hujui matatizo uliokuwa nayo. Umetoka kijiji cha huko msababisha matatizo au unakuja na hapa unataka kumsababisha matatizo mwalimu watu inahusu?
Ngusa, naomba basi ujaribu kuifanya kuwa siri eh? Nakuomba
Kuomba. Wewe siri kama hiyo ungeweza kuitunza. Kwa hiyo unadanganya watu wewe, kinachofanya unadanganya watu nini hapo mpaka wewe unashindwa kusema ukweli matatizo uliokuwa nayo? Nini?
basi Ngusa, taratibu basi. Ngusa, mimi ninafanya hivyo kwa sababu tu ya kujenga.
Nafanya kwa sababu ya kujenga. Uongo uongo. Uwe unajenga, uwe unabomoa, uongo uongo. Kwa hiyo usiseme useme ukweli. Alafu mimi siwezi kufanya siri kwa sababu usilolijua ukitunza siri ambayo inakusumbua itakutoa damu za pua babu, inahusu.
Nakuomba sana Ngusa. Basi sikia, shika hii hapa eh.
Baridi.
Fanya basi kwa.
Baridi. Imeisha na kutunzia.
Ah, Ngusa.
Oyo.
Shwari.
Niambie mwenyewe babu. Aminia.
Zaituni, mbona umechelewa sana?
Tulikopo tuna story tu.
Lakini umechukua muda sana Zaituni.
Nikopo namwambia tuwahi kuleta maji nikamalizie kufua.
Alafu mimi wanamwambia huyu amepata mwanaume ambaye mzuri, mwalimu akitoka kufundisha watoto darasani, huyo anakufundisha mapenzi. Kwa hiyo tulia wewe Nsamboi baba, aminia. Hizo baba.
Angusa, mimi sikuwezi bwana.
Kweli.
Basi jitahidi uwahi kuleta maji ili amalizie kufua.
Wewe aminia, mimi siwezi kuzungumza chochote. Sio mezani unajua nini? Wewe usio na mashaka, mimi ukishanifurahisha imeisha. Baridi. Aminia baba, maji yanakuja sasa hivi. Na langwa maji nataka nikifika tu hapo.
Umekuwa ni mwanamke ambaye unanipa furaha siku zote, na napoliona tabasamu lako nimekuwa najisikia amani sana ndani ya moyo wangu, na nahisi utakuwa ni mwanamke bora katika maisha yangu. Zaituni, nakupenda sana, ndio maana nataka nifanye haraka iwezekanavyo, nifate taratibu uwe mke wangu.
Lakini mbona bado mapema sana? Kwa nini usingesubiria kidogo?
Mpenzi wangu, katika vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu katuamuru tufanye haraka ni pamoja na hili la ndoa. Sasa kwa nini unataka kupingana na mpango wa Mungu?
Sawa, nimekuelewa. Ikiwa tayari wewe umesharidhia kufanya hivyo, tayari umeshaamua mimi kuwa mpenzi wako, na sio mpenzi wako tu, niwe mke wako, basi hilo halina shida. Acha nikusikilize wewe, maamuzi yote unayo wewe.
Na unajua nataka nifanye hivyo kwa sababu kipindi hichi ndo kipindi cha likizo. Kwa hiyo ninakuwa na nafasi ya kufanya vitu vingi. So tukiacha kufanya katika kipindi hichi, yawezekana tukashindwa kufanya. Sawa?
Basi sawa, mpenzi wangu, kila kitu ninakuachia wewe.
Nakupenda sana Zaituni. Sawa Zaituni.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Baba, Yaani hapo ugumu uko wapi labda? Tatizo linakuwa liko wapi hasa? Kwa sababu sisi kama upande wetu tumeshamaliza, tumepima, tumejua afya, tumeshakaa tukaongea, na mpaka nafikia hatua ya kukuagiza, ina maana nishamaliza mimi na binti na yeye yuko tayari. Sasa kama pale kuna tatizo, kwa nini asiseme? Kama binti ana matatizo, kupitia mimi baba yangu ningesimama nikatatua matatizo yake na tukaendelea kuishi. Nakuomba baba yangu, hebu nenda kakae na ule mzee mwenzako, mjadiliane, mwambie mimi niko tayari kabisa kuishi na binti yake, nampenda sana baba yangu.
Unajua mende hana majadiliano na kuku. Mimi uwezo wangu umeishia hapo. Ukipata magumu katika maisha itakuwa umejifundisha vitu vingi sana kulikoni hata ulivyokaa darasani. Mimi nafikiri nimeishia hapo uwezo wangu.
Au labda baba yangu hataki mimi niishi na ule binti yake, sistahili labda kuwa mwanaume wa kuishi na ule mtoto wake. Pengine labda kuna mwanaume labda yupo anataka kumwoa. Tafadhali, wewe ndo msaada wangu, hebu jaribu kupambana ili jambo likamilike. Baba, nina muda mchache sana wa likizo, nilikuwa nahitaji nilimalize hili niende shule zifunguliwe, tayari nimeshalimaliza. Nakuomba.
Hizo ni dhana, na dhana ni dhambi. Cha kufanya sasa, wewe na mimi tuchunguze kuhusu hili swala. Kwa nini huyu binti hataki kuolewa? Tukishapata majibu, basi inawezekana kabisa tukaenda kwenye hiyo ndoa itafanyika. Toa dhana. Dhana inaweza ikakuletea hata maradhi kwenye mwili wako, ukashindwa hata kufanya kazi yako hiyo ya kufundisha. Tuchunguze, tukishapata majibu tutajua tufanyeje, na hilo linaweza. Bwana,
Nimekuelewa.
basi mimi cha msingi tu tufanye uchunguzi kwa kina.
Baba yako akakataa kupokea barua yangu, akasema una tatizo. Hebu niambie una shida gani?
Mimi ni kuhusu kwenda kupima, na kama kupima tayari tumeshapima wote, sisi tuko sawa, hakuna kitu kingine kilichobaki zaidi ya ndoa. Ni hivyo tu, hata babangu pia. Hilo ndo tatizo lilokuwa linamsumbua sana, kutaka uhakika. Lakini pia kama yeye amekwambia kuna tatizo na bado unahisi kuna tatizo, unaweza kuongea naye vizuri, ila kwa mimi niko sawa.
Baba yako ni mtu ana akili zake timamu, Zaituni. Alafu tambua mimi nakupenda sana Zaituni, nakupenda mno. Nafanya haya yote ni kwa sababu nakupenda, nahitaji kukusaidia. Sasa utapoendelea kunificha sijui nini ambacho unakifanya, hebu niambie una tatizo gani?
Alex, kama nilivyokuambia, mimi sina shida.
Upo sawa? Basi naomba kaniletee maji ndani, alafu ujiandae na kusindikiza nyumbani.
Wewe umemuoa huyu umemlunguza? Haya, mmezaaje? Mmezaaje?
Ya shule na elimu. Kuna mtu anaenda shule lakini hajaelimika, na kuna mtu hajaenda shule kabisa ikawa ameelimika na mambo yake anayofanya yakaenda vizuri tu. Hebu niambie, wewe una matatizo gani?
Baba, ndio kama nilivyokuambia, mimi sina matatizo yoyote, na mimi nipo tayari kuolewa na Alex.
Ah, Zaituni mwanangu, mavi ya kale hayanuki mama. Uso wako tu ninavyouangalia unaonyesha kabisa una matatizo.
Kitoloto kitoloto mama, mwambie mwezi osiwe, sinione ndogo mama, mama yake ndio mie. Mama e, mama e, mama gani shamba, mauyu mama gani, sio njiwa nani? Kumekucha tena.
Nisikilize Kundambanda, wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji, nadhani hujanijua vizuri, na sitaki nijiweke bayana kwako. Nachotaka ni kitu kimoja, pesa yangu utanilipa lini?
Nisikilize nikwambie, mimi ndani ya dhati kweli kukulipa wewe hela yako. Ndio maana hapa napambana kugonga gonga hapa niweze kukulipa hela yako. 30,000 kitu gani bwana? Nashindwa hata kupumua mtaani kisa kufikiria midani bwana. Mimi nitakulipa.
Sasa mimi sitaki niwe muongeaji sana, nachotaka nikwambie ni kitu kimoja tu, usiponilipa pesa yangu litaukuta jambo.
Yaani ushaniharibia kabisa CV ya kazi wewe. Yaani mpaka najisikia unyong'onyo kweli wa kufanya kazi. Kwa nini msipite sehemu nyingine mpaka mpite humu bwana? Kwa hiyo tu nimalizie hiki kiporo hiki. Nimlipe lake, maana tena amekuwa kama Idi Amini huyu.
Binti yangu, unayajua matatizo yako. Kwa nini huwezi kukataa? Na kwa nini unataka kunigombanisha na wanakijiji? Kwa nini usiwe mkweli?
Baba, kuna muda natamani sana kuwa mwazi, lakini bado nafikiria itakuwaje wakishajua ukweli kunihusu. Kuna wanadamu ambao wapo tayari kujua ukweli wangu na kutaka kunisaidia, lakini pia wapo ambao watautumia udhaifu wangu kwa kutaka tu kunisanifu. Baba, mimi nampenda sana Alex na nahitaji kuolewa naye, lakini vipi akishaujua ukweli kuhusu mimi?
Zaituni mwanangu, nataka nikwambie kitu. Hata chongo huwa na thamani mbele ya msafara wa vipofu, na kila mtu katika hii dunia ana umuhimu wake, na kila umuhimu wa mtu huonekana kwa wakati wake. Ombi langu mwanangu, matatizo yako yafanye yawe yako, usiyafanye matatizo yako yakawa matatizo kwa wenzako.
Mimi nishakwambia sikwambii. Zaituni mimi ndugu yangu toka kijiji hicho sasa kuwagombanisha. Alafu ukishapanga mipango, ukitaka kujua ukweli kwa ajili ya kuvuruga mipango, hiyo ni matumizi mabaya ya mipango. Tengeneza mipango yako, funga ndoa. Mimi nadhani umenielewa.
Ngusa, hebu naomba unisaidie rafiki yangu.
Sikwambii, nimewambia elewa. Mimi na msimamo, ushazungumza kitu.
Hii hapa.
Hii. Wewe usikie ukinipa hii ndio nakwambia. Mimi nakunywa, msimamo wangu uko pale pale. Kwambie nini? Kwambie wewe nimepanga kuoana kana mimi mnafiki.
Haya, kuna kingine hichi hapa.
Umeona? Zote hujaweza kununulia hizi mbili leo kwa sababu ya shida ndio ajifanya mimi ndugu yako.
Hiyo mimi nimekupa kwa sababu wewe ni rafiki yangu, sio kwamba nimekupa kwa ajili nina shida. Kwani vitu vingapi nakusaidia Ngusa?
Mimi nishakusalia, fungeni ndoa, lolote unakutana nalo wewe pambana nalo. Ndo mapenzi hayo, lakini ukitaka uanze chokochoko kuuliza uliza hapa, hamtofikia malengo. Mimi sikwambii.
Nakupa pesa hii hapa. Kama hutoniambia Ngusa, nachukua pesa yangu naondoka.
Wewe ushawishi unajua hivi vitu vinaharibu ndugu hivi. Eh.
Hii hapa.
Yeah. Bwana. Ah. Hautonchoma? Sio nakwambia hapa afu bado unchoma, hautonchoma.
Mimi sina tabia hiyo, na inanisaidia nini mimi?
Haya. Ng'ongo mbele. Yule Zaituni mimi nafahamiana naye kuanzia kijiji hicho nilipotoka. Yule mke wako ana tatizo, ana sehemu za siri. Na niliona kwa macho yangu, sikuhalisiwa. Wale vile vile mrembo, lakini sehemu za siri hana. Na mimi niweza kugundua kweli kwa sababu yeye alikuwa na mahusiano na rafiki yangu mimi mkubwa sana, anaitwa Kasenga.
Unajua.
Hiyo ndio iko hivyo. Na kama wewe mimi nikuulize swali. Wewe ushakuingia na kimwili wewe? Unajua kwa nini? Achunguza afu utakuja kukubaliana na mimi ninachokwambia hichi. Asili nzito wewe muonea huruma dada. Sasa hilo ugonjwa kautoa nchi gani maskini? Anasikitisha kweli kweli. Ona 10,000 nyingine hapo, nimekupa siri kubwa.
Hapana, sina. Lakini Ngusa, mimi nikushukuru, asante sana.
Huko ndio kweli nakupa, chukua. Fanyie kazi. Leo sintaji. Sawa sawa?
Zaituni, unafahamiana vipi na Ngusa?
Ngusa ni rafiki yangu, nilikuwa nikiishi naye katika kijiji kile nilipotoka.
Sawa. Basi nilikuwa naomba leo tuingie ndani tukashiriki tendo la ndoa.
Alex, kwa nini? Mbona bado ni mapema sana? Wakati huo tayari tulishaidiana kwamba mpaka pale tutakapofunga ndoa.
Unaweza kuniambia sababu iliyosababisha wewe na Kasanga rafiki yake Ngusa kutokufunga ndoa, na wakati mlikuwa mnapendana sana? Nakuuliza.
Alex, naomba unisamehe sana. Alichokwambia Ngusa ndiyo ni kweli, lakini nilishindwa kukwambia. Yote hiyo ni kwa sababu tu nakupenda sana Alex, na nilihofia ukijua unaweza kuniacha. Na mimi kwa sasa hivi ninahitaji mwanaume ambaye yupo tayari kunisaidia.
Zaituni, wakati sisi tunapanga mipango yetu, Mungu tupitishe hatua kufikia mipango hiyo. Na kuomba tuingie ndani tukazungumze zaidi. Baba, mimi nilivyotoka hapa siku ile sikuweza kupata usingizi kabisa na sikubweteka. Kama ulivyoniambia tufanye uchunguzi, niendelee na uchunguzi wangu. Kumbe baba, Zaituni
Kunihadisia ninachokijua, hayo ni matumizi mabaya ya hadithi. Hivi kijana, nataka nikuulize, ukiachana na ushenga huu ulionituma, unazijua kazi zangu nyingine?
Ya, wewe ni mtabibu mzuri sana hapa kijijini na unasaidia watu kuwatibu matatizo yao kupitia dawa za asili.
Sadakta, umesema vizuri sana. Sasa mimi najua matatizo yote ya mpenzi wako Zaituni na nimeshapata njia ya tiba zake.
Sasa ni njia ipi ambayo tunaweza ikasaidia kumtibu Zaituni? Unaweza kuniambia?
Tatizo la Zaituni, alikula tunda, na wote hao waliokula lile tunda wote wamepata matatizo mbalimbali, na tunda hilo lilikuwa hili moja. Hivi sasa hilo tunda halipo, limeliwa.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia Zaituni hawezi tena kupona?
Hebu kwanza nielewe vizuri, nisikilize mimi ninavyoongea. Dawa pekee ya Zaituni kupona, lazima atafutwe aliyokula hilo tunda. Hiyo ndo dawa pekee.
Sasa nampataje? Unaweza ukanipa mwongozo namna ya kumpata huyo mtu?
Hapo sasa mimi ndo nachanganyikiwa, nashindwa kujua, maana nimefanya kila njia, ila kwa mwongozo niliyoupata, kuna kijana mmoja hivi anaishi kijiji cha tano kuelekea mashariki. Huyo kijana ni mrefu mweusi na jina lake linaanzia M.
Kwa baba, hivi kweli unadhani naweza nikampata huyo mtu?
Unajua kijana, kujaribu kufanya ni bora zaidi kuliko kuto kufanya alafu ukajutia kwa nini ukufanya.
Wewe hivyo mwanaume unajielewa kweli? Unaniachia 500 inasaidia nini? 500. Unajielewa kweli? Pumbafu wewe.
Nisikilize nikwambie mke wangu, mimi nimekuachia bajeti hii, unanunua miogo mitatu inabakia 200, unanunua juisi ya 200. Mimi naenda kutafuta mtonyo wa hela ili mradi niweze kukuletea ukalangize jikoni huko. Vumilia bwana.
Du! Eh bwana, si umeona? Ndio maana nakwambia kila siku bora ukosee kila kitu lakini usikosee kuoa. Azama akudunda nje mchana kweupe, watu wote wanakuangalia hiyo, oh, na kitu kizuri. Ah, nani mwanaume kati yenu? Mwenyewe. Unajua.
Nisikilize nikwambie wewe, unakuwa kama una
Madamu umeongea wewe na ndo mwenyeji wangu, mimi nimekuelewa. Twende tukapumzike ili kesho tujue tunafanyaje.
Ni kweli, na haina haja ya kukata tamaa. Mimi nakuahidi nitakusaidia na tutafanikiwa.
Mtume Rabi.
Vumilia mwanangu, atarudi tu, kwani kwenye uvumilivu kuna akiba kubwa sana ya furaha baadaye. Mama,
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Basi acha mimi niende.
nenda kwa amani, nenda kwa amani Zaituni, eh? Vumilia, atarudi tu. Hebu rudi hapa, rudi hapa. Unaenda wapi? Nakuuliza, huku unaenda wapi? Sitaki kukuona hapa, sitaki uingie nyumbani kwangu. Wewe unakwenda kuvunja ndoa ya mtu kwa sababu ya pesa. Pesa nini bwana? Pesa matumizi leo nazo, kesho unavunja utu kwa sababu ya pesa. Wewe kweli?
Baba.
Nenda kaombe msamaha.
Lakini baba, labda tu mimi nikufahamishe, yule nishamuomba radhi na yote ameshaisha.
Mimi nitaamini vipi? Mimi nitaamini vipi? Nenda kamlete hapa, umwombe msamaha na mimi nipo nihakikishe. Kinyume cha hapo hapa sitaki kuona. Sikiliza nikwambie, ni bora uhukumiwe na hakimu kuliko kuhukumiwa na wazazi wako. Hakuna mtu wote wa kukusaidia na wa kukugombelezea, na itakuwa laana. Nenda kaombe radhi, nenda bwana, toka, nenda. We mjinga sana wewe, ha! Unavunja ndoa wakati mimi najenga ndoa za watu hapa na umaarufu wangu, naishi, naaminika. Wewe unataka unitoe uaminifu mimi? Wewe nenda, nisikuone hapa mpaka unaomba msamaha, unakuja naye hapa. Pumbavu sana wewe, njongwa njongwa njongwa.
Unavunja ndoa za watu tu.
Kiukweli hali mimi inaniumiza sana, na sijui mimi ili tatizo langu litaisha lini, na nakuwa saa ikishafika tu saa 6 za usiku, lakini baada ya muda mfupi tu hali yangu inajirudia tena, baada tu ya kumaliza haja. Sawa, hata mimi pia najitahidi kuizoea hii hali, lakini inashindikana. Ni kwa sababu hata mimi pia nina hisia kama binadamu wengine.
Pole, usijali, utakuwa sawa tu. Hata Alex ameenda kukupambania wewe. Ipo siku utashinda. Usiwe mnyonge kiasi hicho. Halo?
Viola.
Nakupigia simu muda wote upokee. Mtoto wa watu yuko hapa, afu saizi ishakuwa usiku, anataka aondoke.
Oh, sorry, yawezekana naye huko niliko mtandao unasumbua. Hebu mpe simu.
Haya, huyu hapa, ongea.
Naambie mpenzi wangu Zaituni.
Alex,
Mpenzi wangu.
vipi, uko poa?
Mimi niko poa, Mungu ni mwema. Sijui wewe.
Umefanikiwa Alex?
Hapana, sijafanikiwa mpenzi wangu. Ila naendelea kupambana kwa ajili yako. Yote ni kwa sababu nakupenda. Alafu hata yule alikuwa anajaribu kunisaidia kumpata huyo mtu, naye akapata dharura, akasema kuna sehemu anaenda kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo nitajitahidi kuendelea kupambana. Kesho asubuhi nimtafute, ikishindikana basi jioni nitarejea nyumbani. Lakini nikwambie kitu Zaituni, nakupenda sana mpenzi wangu, na kwa kuwa nimeamua kulifanya hili jambo, sintokata tamaa, nitaendelea kumtafuta huyo mtu. Ikishindikana, nadhani mpaka kesho jioni naweza nikarudi tukaonana, mpenzi wangu. Halo, halo, Halo
Zaituni, nakupenda sana, ndio maana nataka nifanye haraka iwezekanavyo, nifate taratibu uwe mke wangu.
Zaituni, halo, halo,
Zaituni mwanangu, nataka nikwambie kitu. Hata chongo huwa na thamani mbele ya msafara wa vipofu, na kila mtu katika hii dunia ana umuhimu wake, na kila umuhimu wa mtu huonekana kwa wakati wake. Ombi langu mwanangu, matatizo yako yafanye yawe yako, usiyafanye matatizo yako yakawa matatizo kwa wenzako. Kataa barua, kataa kuolewa. Nadhani umenielewa.
halo,
Usilie,
halo, Zaituni,
usilie, utakuwa sawa.
halo.
Ndo naandika kwa kitu gani?
Nishakwambia andika taarifa yako, naondoka, usinisumbue.
Yaani mtoto wa kike anajiamini kweli yani.
Chana boya wewe. Hausumbui.
Tena jitu lenyewe lilipata yani. Sakala mkubwa yani.
Unafumania hata maisha dharau hapa. Sikiliza kwa makini, sawa? Mimi Kunda Mbanda nimeandika talaka tatu, nimemwacha huyo binti Ajue maisha yake na mimi maisha yangu. Nikifa sinzike, akifa simzike. Kila mtu ajue maisha yake. Sura yake baya kama jini, akwende, talaka imeisha. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa, lakini ulivyosema hapa nimeandika mimi talaka katuma andika wewe Ngwise bwana.
Kwa niaba wewe bwana, wewe unaweza kusoma na kuandika au nikupe uandike mwenyewe?
Endelea.
Tayari za paya. Saini hapa.
Wanjinga ja saini huku nje.
Sio yule boya, ulisaini wewe, wewe ndio umetaka.
Kugafilika bwana, hasira wewe.
Afu wewe mjinga mkubwa nisikilize. Na naondoka utabaki humu ndani.
Wewe boya ni baki mundani mimi mke wake.
Wanaume gani msiojielewa nyie? Eh? Wanaume gani msiojielewa nyie?
Nini?
Nishakwambia ukome, unikome.
Kama mwenyewe usinitishie.
Na naondoka ndio utabaki humu ndani. Utakuwa mke wake huyu.
Hii? Wewe ungeanza kunitukana na mudu eh? Nakubabua. Hayo mbona amna daftari wewe, unajua ni shilingi ngapi?
Talaka gani unaondoka mzigo nzima huo? Talaka unachukua daftari zima bwana.
Achana boya, kwenda tunaingia.
Lakini Ngwisa, tuongee ukweli.
Eh.
Jioni leo mimi na rafiki yangu leo.
Hii? Soko na kaya nani?
Mimi ni mwanamke wangu nampenda bwana.
Wewe bora ni
Wewe mnishawishi.
sababu kusheshe kapi majadiliano, umemfumania yule.
Mimi mwenyewe nishazoea. Madhehebu kupigwa pigwa, mwili wangu ushazoea.
Hebu kwa
Atanipiga nani bwana?
nitakupiga mimi leo. Si nitakupiga. Hebu kwa msimamo bwana. Wewe ushaenda tuangalie maisha mengine, nitakutafutia mwanamke piskali na kuja kukaa hapa. Achana naye yule boya dharau.
Yaani kweli wewe mbutuka kweli. Yaani mimi nitafutie mwanamke mwingine wewe.
Basi single hapo mimbo yetu sasa niko single. Na enjoy.
Nisikilize kweli nikwambie bwana.
Ne.
Mke na raha yake bwana. Mimi roho inaniuma kweli.
Wewe mfumania wewe.
Kupambania kitu gani bwana? Jakita kinipambania mimi ilikuwaje? Lakini hata mimi yule.
Eh? Bwana wewe tuna mwenye mara mtumajadiliana. Mimi nimeandika mwacha aende, naenda kufuta mwanamke mwingine mzuri atakuja sasa.
Tatizo nimesoma tabia yake yule. Na ni chanzo ya mikiki kupigwa pigwa.
Ah, bwana jamaa bora sijai kuona.
Bwana, nimekosa bwana samaki yenyewe. Yaani wapo ila sijawapenda, kuna visamaki vidogo vidogo. Na mimi mara nyingi waga napendaga kula ninachokipenda na nilichokizoea. Sasa vile vitu tu ili mradi kula kwa sababu umevikuta vina madhara muda mwingine. Kwa sababu mimi nakumbuka hata zamani sana ilishawahi kunitokea hali kama hiyo. Niliwahi kulaga kitu mfano wa tunda hivi, ambayo ili tunda baada ya kulila bwana we, nilipoteza fahamu zaidi ya lisali moja na nusu. Baadaye nakuja kuinuka sielewi nini kinaendelea. Kwa hiyo tangu siku zile nikajifunza sio kila kitu tunachokiona unakila kwa sababu kina nguvu ya.
Ese, samahani, habari yako?
Mie?
Ya.
Ah, njema, vipi?
Nahisi kabisa mtu ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu na nahitaji kuonana naye ni wewe.
Eh? Yaani sijakuelewa bado. Eh?
Tafuta? Unatafuta kwa vipi yani?
Kulingana na maongezi ambayo mlikuwa mnaongea hapo, ya ni mtu sahihi ambaye anaweza kanisaidia shida yangu.
Yaani nikusaidie samaki au ni nini yani?
Hapana, tafadhali, kama hutojali, utapomaliza kupata chakula toke kidogo faragha tuongee. Nakuomba tafadhali, tafadhali sana.
Basi haina shida. Sawa, endelea kula ndugu yangu. Yaani kwa maelezo ambayo umenipa ni kweli kabisa hiyo hali mimi ndio ilinitokea. Na wala hujakosea. Mimi ndo naitwa Madebe Ibn Lidai. Lakini mimi alinichanganya hilo, kinachonichanganya hiyo hoja yako kusema kwamba mimi inatakiwa nikatembee na mpenzi wako ndio wewe kuna kitu ambacho utanufaika au utamuoa. Hilo ndo kitu ambacho kinachonichanganya. Yaani najiuliza tu katika akili ya kawaida. Kwa mfano mimi nikatekeleza hayo maagizo yako, wewe utanichukuliaje?
Bwana Madebe, nadhani mimi ndio mwenye mchumba na ule mimi ni mpenzi wangu. Mimi ndo nimeamua wewe unisaidie hilo jambo. Kwa nakuomba sana, naomba ukanifanyie jambo langu kikamilifu tafadhali.
Yaani nipo wakati mgumu sana yani. Sasa mimi naomba nikuulize kitu. Yaani kwa mfano nimeenda nimefanya hilo jambo. Kwa sababu matokeo ya hiko kitu tunachotakiwa kwenda kukifanya kina mambo mengi. Kuna maradhi, kuna vitu vingine vinawezekana vikaibuka hapo. Yaani mimi nanufaika nini na hiko nitakachokifanya?
Mimi nikuondoe wasiwasi kwamba hiyo ni kazi, hautoifanya bure.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nanufaika nini? Yaani nikishafanya au niende nikafanye tu kwa ajili ya kupata uroda? Ah, hapana. Yaani hiyo shida sina. Yaani mimi nanufaika nini kufanya hiko kitu? Kuna nini mimi napata?
Mimi Bwana Madebe, pindi utaponifanyia kazi yangu kifasaha, nitakulipa vizuri tu, na sidhani kama kuna tatizo lolote. Nikutoa wasiwasi tu kwamba palikuwa kuna tatizo, tusingeweza kukaa tukaongea hapa mbele ya rafiki yako na watu. Kwa mimi ni mtu mwema tu, ndio maana nimekuita tukakaa tukaongea. Naomba unisaidie jambo langu, kwa sababu usipolitekeleza mimi nitashindwa kumwoa yule mchumba wangu.
Sasa hapo Madebe, mimi nitoe ushauri, naomba nichangie kidogo. Hiyo inatakiwa uichukulie kama kazi, yani uichukulie kama tenda ambayo imekuja au ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea ghafla, kwa sababu unaweza ukapishana nayo leo, lakini kesho ukaja kuikumbuka tena. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna matatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunaondokaje ondokaje? Kwa sababu kuna shughuli tunazifanya hapa, maanake hiyo siku mimi tukienda kuna shughuli nitaziacha hapa ambazo mimi zinaniingizia kipato kila siku. Najua huko ni ajira, lakini je, kabla ya kuondoka kuna chochote ambacho naweza tukakipata?
Mimi siku ambayo nyinyi mnakuja kunifanyia hiyo kazi, nitakulipa 200,000 kwa ajili ya hiyo pesa kuachia familia, na nadhani ni hivyo.
Alafu tukishamaliza hiyo kazi kuna hela nyingine.
Nifanyie kwanza kazi yangu Bwana Madebe, and then mimi nitakupa, kwa sababu lisipofanyika hili sitoweza kumuoa yule mchumba wangu. Tafadhali nakuomba sana.
Unasemaje bwana Mkamba?
Mimi naona fresh.
Basi haina shida ndugu yangu.
Huyu unayemuona hapa Bwana Madebe na Zaituni, baba mmoja mama mmoja. Mimi nasema kwanza nashukuru sana, nashukuru kwa ujio wake. Nina imani sasa Zaituni atapona. Kwa nini nilikuwa naishi na Zaituni? Huyu alipata matatizo ya akili, akapotea muda mrefu, hakuonekana hapa. Na Zaituni ndo tatizo lile lilomkuta. Lakini narudia tena kusema nashukuru kashafika. Sasa familia itarudi katika amani, tiba itakuwa imepatikana na hakuna mwingine wa kuweza kulitatua hili, ni huyu Bwana Madebe. Najua roho yako ilivyo na najua mapenzi yako katika familia hii. Sasa ili tuishi kwa amani, dada yako nayo yawe na furaha, na kuomba sana utusaidie kwa hili. Madebe, huu ni muda mwafaka na muda unazidi kwenda. Wewe ndio tegemeo, wewe ndio utakayemfanya Zaituni aishi katika maisha kama wanawake wengine. Najua moyo wako umebeba simanzi, lakini nakuomba ili ufanye kama tiba. Hakuna mwingine anaweza kumponya zaidi yako.
Mjomba, mimi bwana nikushukuru sana, na vile vile nimefurahi kwa kupajua hapa.